Sana. Najali sana maisha yenu. Serikali yenu inawapenda sana, jeshi la polisi linawapenda sana, na polisi mkoa wa Morogoro tunawapenda sana. Lakini kuna vitu fulani ndugu yangu tunavifanya ambavyo kwanza ni kinyume cha sheria, alafu pili vinahatarisha maisha yetu, vinahatarisha maisha yetu. Kwa mfano, unaendesha pikipiki, huvai kofia ngumu. Hii kofia ngumu inakusaidia ikitokea ajali ikulinde maeneo ya kichwa. Haya maeneo ya kichwa ni maeneo hatari sana, hayapaswi kuguswa. Eneo la kichwa likipata tu jeraha, wewe tayari unaweza ukapoteza maisha. Kwa hiyo ile kofia unatakiwa uivae ikusaidie, ikulinde, uwe salama. Lakini kuna wenzetu hawataki kuvaa hizi kofia ngumu. Kutovaa kofia ngumu ni kinyume cha sheria, na kutovaa kofia ngumu unataka ufe, upoteze maisha. Sasa sisi hatutakubali upoteze maisha. Wewe ni nguvu kazi, wewe ni rasilimali. Tunataka sasa watu wafanye kazi. Sasa mkifa kutokana na kutovaa kofia ngumu, nani atafanya kazi? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe kabisa, kila anayeendesha bodaboda avae kofia ngumu. Hili nalisema hapa, nalisema wazi kwamba hatutakuwa na muhali wa bodaboda ambaye hatavaa kofia ngumu. Nataka kulinda maisha yenu, na hii ni kwa faida yenu. Nafikiri hilo mmenielewa. La pili, kuhusu bodaboda, kubeba mishikaki, kubeba abiria zaidi ya mmoja. Hili ndugu zangu pia limekuwa ni tatizo. Ajali inapotokea madhara yake ni makubwa sana. Inatokea ajali ya pikipiki moja, lakini wanakufa watu mpaka wanne, mpaka watu watano, kwa sababu huyu bodaboda amebeba watu wanne mishikaki. Sasa ikitokea ajali wanakufa wote. Hatuwezi kukubali hili liendelee. Hatuwezi kukubali hili liendelee katika mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo nasema swala la kubeba mishikaki hili nalo tuache. Hili ndugu zangu, tukiliacha nyinyi wenyewe mtanufaika, kwa sababu kama bodaboda moja ikabeba watu watatu, au watu watatu wangebeba na bodaboda ngapi? Tatu. Wewe unabeba watu watatu, wakati wenzako hapo hawana kazi ya kufanya,